Nifundishe njia zako e Bwana, nitembee kama upendavyo. Nisipozijua njia zako e Bwana, mimi ni mpotevu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nashindwa sijui niseme nini.
Kabisa.
Kweli ninampenda sana Nabii Flora.
Amen.
Sana. More than anything. I love this young girl.
Amen.
And she's very beautiful.
Amen. Amen.
Inside and outside.
Amen.
Ana roho ya Mungu ndani yake. Na kwa kweli kupitia ushuhuda wangu watu wameokoka, kupitia vitu hivi nabii watu wanaendelea kuja kanisani.
Haleluya.
Mume wangu ni mkorofi, aliniondoa pale na visu nabii. Alikata ili sikio, sikio limekatika, sikukwambia nilishonwa.
Niliona.
Alinikimbiza na visu na mapanga. Wakati nabii ananiambia, Debora, unatakaje? Nikamwambia ninaamini neno lolote utakaloniambia, lolote utakalosema nabii. Nabii akasema ninakurudisha Sinza kwa Bwana. Na sikuangalia kwamba anatumia mapanga, sikuangalia kwamba kuna walinzi, sikuangalia kwamba kutakuwa na kitu gani. Nilichukua stika ya nabii nikaweka kifuani, nikasema ninaingia na wewe Sinza. Na nilipoingia pale Sinza pale mlangoni kwangu, nikawa ninaona katika ulimwengu wa roho ninaingia na nabii amenikamata mkono. Kuna msimamizi aliwekwa ambaye ni mkorofi sana, anaitwa Ngosha. Akachanganyikiwa kwa sababu miaka mitatu nabii mtu alikuwa mwembamba, amenenepa kitumbo huko kule, amemloga mume wangu, anachukua kodi zote. Tuna nyumba ya vyumba zaidi ya 45, vyumba zaidi ya 45 pale Sinza madukani, akawa anachukua kodi. Yule baba amekuwa kama amechanganyikiwa, haieleweki, anajinepesha kwa kodi. Nilipofika Ngosha alichanganyikiwa, akaenda kituo cha polisi Urafiki, Urafiki wakasema hatuelewi. Wakati nahangaika chumba cha kuingia, kuna chumba kingine ambacho kilikuwa wazi, lakini mazingira sio mazuri, nje kuna matakataka, sio pazuri sana. Nikasema hapana, namjua Nabii Flora ni quality, siwezi kuingia chumba chenye matakataka. Nikampigia nabii akupokea simu. Nilipompigia mwinjilisti Linda akaniambia nabii Jumamosi anakuwa kwenye maombi Debora, lakini nikamwitia Bwana kwa sababu pia ninaye Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu akaniongoza kuingia katika chumba ambacho ni the best chumba pale, the best safe container, kina kila kitu. Nilipoingia mahali pale nikiwa na mdogo wangu, nikachukua stika ya Nabii Flora, nikasema mtumishi wa Mungu uko pamoja na mimi kimwili, lakini kiroho ninaketi pamoja na wewe hapa Sinza. Glory to God. Nikamwambia nabii, niko na wewe hapa nyumbani kwangu kwa mara ya kwanza baada ya miaka mitatu, ninaingia na wewe Nabii Flora mahali hapa. Nikaingia nikaketi. Wale wapambe walikuwa wanampigia mume wangu simu, wanamwambia mama mchungaji amekuja. Na mwanzoni alikuwa hataki hata kuniona. Aliwaambia watu akija hapa ninampiga, ninamlarua, ninamburuza. Mchungaji akasema mwacheni.
Mkono wake Yesu anapenda.
Na huwa ninapokaa na watumishi wanapenda kujifunza. Nimejifunza mara nyingi nabii akipigiwa simu na huwa anaita damu ya Yesu kwanza. Na mimi nikampigia mume wangu nikasema damu ya Yesu. Akasema hakuna, hakuja mtu, hakukutokea chochote. Wachungaji wapangaji wamelipokea kwa furaha, wanasema bora mama yetu umekuja. Tumeletewa msimamizi, anasimamia nyumba, anatupelekesha, mara anapanda anapandisha kodi, vyumba vya 50,000 anaweka 80, mara wanatuchukulia umeme, hamna amani, wakaniwekea maji, wakanipa shuka, wakasema